Bwana kijana, mbona wewe unakuwa mwoga mwoga? Unaogopa nini? Ingia, usha kuingia ndani.
Hamna. Ah, mimi sijawahi kuingia mwenyekiti.
Sasa wewe uone leo umepata bahati umeingia kwa mwenyekiti. Ni kama ikulu. Hii ni White House.
Ndio mheshimiwa, najua umenitoa kule hujaniambia unaniletea nini huku mheshimiwa.
Unajua vitu vingine ni vya kuongea private candidate. Umeshanielewa?
Ni sawa mwenyekiti.
Wewe umepata bahati leo ya kuingia hapa. Hapa ni kama ikulu.
Ndio na mheshimiwa nafahamu.
Hii ni White House. Kwa sababu huko sijaweka fence, sasa hivi naita Green House. House Green. Unajua mimi sasa hivi niko busy na shughuli za kitaifa, kushughulikia masuala yenu ya maendeleo hapa kijijini.
Okay, nafahamu.
Kwa hiyo hata muda wa kukaa nyumbani mimi nakosa. Kwa hiyo kijana wangu pale nyuma kulikuwa kuna nguo zangu, nataka ukanifulie.
Ah, mheshimiwa, mimi nikakufulie?
Unashtuka nini sasa?
Hapana mheshimiwa, hiyo ni matatizo yako binafsi. Sio mimi nikakufulie mheshimiwa. Kwa hiyo ndo umenitoa kule kunileta huku nikakufulie mimi.
Sasa cha ajabu nini? Wewe upate bahati kumfulia Mheshimiwa Magufuli utalalamika.
Ah.
Mbona mnadharau watu nyinyi?
Ah.
Mbona mnadharau watu? Hebu twende huku.
Ah.
Dharau wewe nitakupiga ujue. Nguo unafua kilazima.
Mheshimiwa. Da, mwenye
Nini? Mwenyekiti nini? Wewe unapata bahati ya kumfulia mwenyekiti wa kijiji, unakataa. Unakataa kumfulia mwenyekiti wako. Tena pale kuna nguo za mwanandani pale nimeweka na nilikuwa nimelewa nikapiga kubwa.
mheshimiwa.
Njoo fue huko.
Kaka, kwanza kabisa nashukuru kwa jinsi nilivyofika ukanipokea.
Sawa.
Kiukweli nilipotoka hali ni mbaya sana. Yaani mpaka nifika hatua najuta kwa nini nigombania mwenyekiti wa serikali za mitaa. Imefika wakati wananchi wote wamekuja kwangu wameandamana. Laiti mimi bila kutumia uzoefu wangu wa jeshini, ungesikia sasa hivi mdogo wako nimefariki. Walikuja wengi sana, wao hatukutaki hivi na hivi hivi na hivi, purukushani. Nikatumia uzoefu wangu ndio nafika hapa. Yaani kufika hapa nyewe ushukuru kaka. Matatizo juu ya matatizo. Yaani kiukweli mpaka yani siko sawa. Na wewe ndio mwokozi wangu wa mwisho.
Labda nikutoe hofu mdogo wangu.
Ndio brother.
Hapa ni nyumbani kwenu.
Ndio.
Na pia naelewa ya kwamba katika maisha kuna baadhi ya vitu ambavyo vinajitokeza.
Ndio.
Na vitu kama hivyo vinapojitokeza kwenye maisha, inatakiwa uelewe ya kwamba hivyo vyote ni changamoto.
Ndio. Sasa.
Lakini cha msingi sana ambacho ningependa kukusisitizia ya kwamba hapa ni nyumbani kwako.
Ndio. Sawa. Na huyu ni unajua katika baada ya mke wangu kufariki, lakini hapa katikati ndo nimempata huyu. Huyu ni shemeji yako.
Karibu sana binti.
Asante, nashukuru kufahamu.
Wewe unaitwa nani?
Anaitwa Deruna.
Aha, Deluna.
Ya.
Safi sana. Karibu sana nyumbani Deluna.
Deruna. Huyu ni kakaangu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapa ni nyumbani. Yaani yale matatizo yaliyotokea kule yote naomba uyasahau. Usahau kila kitu kilichotokea nyuma. Sahau kila jambo lilotokea nyuma. Hapa ni nyumbani. Na huyu ni my brother. Kuwa huru kwa chochote, kuwa huru kwa lolote, muda wowote, wakati wowote. In my house. Me and my brother.
Sawa sawa.
Okay.
Sasa mimi nilikuwa kwenye pilika pilika za kwenda.
Wewe bwana. Vipi bwana?
Sawa mheshimiwa.
Kwema bwana.
Kwema.
Bwana unakaa hapa peke yako. Sehemu kama hizi unakaa kijana peke yako. Nini kinakusibu zinakusababisha? Unajua unapokaa peke yako muda mrefu unapatwa na kitu kinaitwa msongo wa mawazo.
Anatajua bwana mheshimiwa, unajua hali yetu kijijini hapa.
Baridi baridi. Kwa hiyo unaota jua. Au unaumwa? Kipi kikusababishacho mpaka unaota jua?
Da, bwana mheshimiwa, hapa kijijini kwetu bwana, unajua asubuhi ukiamka bwana baridi. Japo mimi sijavaa koti lakini lazima nije kuota jua kidogo ili nipate pate uvuguvugu fulani.
Sasa kijana wangu, mimi nipo katika kufanya research. Hivyo umeonaje maendeleo katika kijiji chetu toka tulivyofanya mabadiliko? Unaonaje sasa kijiji kwa hali jinsi wewe kama kijana mdogo ambaye hujafika miaka 25?
Bwana mheshimiwa, bwana hapa kijijini sioni chochote.
Eh?
Sina mabadiliko yoyote.
Wewe mjinga kweli wewe. Wenzio wanafanya shughuli za maendeleo, wapo mashambani, wengine wanakata majani kwa ajili ya kuja kulishia ng'ombe wanapata kipato, wengine wanakata mkaa, wengine wanafyatua matofali kwa mabondeni, wengine kila mtu ana shughuli zake, analima, mwingine anamwagilia mimea. Wewe umekaa saizi asubuhi, vijana wenzio wanafanya kazi, wengine madereva wa pikipiki, umekaa eti na utajua na utajua na utajua. Alafu unakaa Maendeleo hamna, utaolewa. Maendeleo hamna kwa kukaa hivi, uletee maendeleo kwa kukaa hivi. Fanya kazi. Na vijana design yenu wako wengi. Mtu anamchagua kiongozi alafu kufanya kazi hataki, yeye akikaa maskani linapiga kelele. Maendeleo hamna, maendeleo hamna, fanya kazi, pambana. Wewe unafikiri mimi kiongozi nitapata hela nikuletee wewe ufanye maendeleo? Maendeleo yanakuja kwa bidii zako. Wewe mjinga nini wewe?
Ah bwana mheshimiwa.
Wewe una akili eh?
Nazo akili.
Sasa sikia. Wewe shughuli zako zote unazozifanya hapa kijijini mimi nazijua. Usione kwamba nimekukalia kimya ukajua kwamba sijui unafanya nini, wenzio wanalima, wenzio madereva wa pikipiki, wewe kazi yako kuvaa vibukta, kukaa vijiweni kama hivi, mimi najua. Sikiliza, hii sio ombi, ni amri. Nataka bangi phantom moja na kiroba kikubwa.
Mheshimiwa, mimi kazi nishaacha kitambo sana. Kama mtu wa Mungu sasa hivi mimi.
Mimi nina haki ya kukupiga wewe kwa sababu sheria hiyo mimi ninayo ya kumpiga mtu kama polisi. Najua kila unachokifanya. Nataka bangi phantom moja, nataka na kiroba kikubwa uniletee nyumbani.
Wewe kuna tumia vitu hivyo kweli mheshimiwa, tumia vitu hivyo kweli hapa kijijini wewe wakati mtu mkubwa hapa kijijini. Hapo tumia bangi na viroba unatumia kweli?
Sasa kwani cha ajabu nini? Wewe una TV wewe. Wewe una TV. Wewe kuonaga bungeni kuna mheshimiwa mwenzangu analilia bangi ruhusiwe. Wewe mirungi ruhusiwe. Wewe una video wewe. Waheshimiwa baadhi yao wengi tunatumia hivyo vitu. Sema tu kwa sababu tukiingia katika sehemu za watu hatutaki kujionyesha, lakini sisi ni watumiaji wazuri. Tusema suti tu ndo zinatustiri na zile miwani za macho na moka. Kwa hiyo tukitumia vile vitu macho yetu yanakuwa hayaonekani. Tatizo lenu vijana, mkishavuta bangi mnavaa vipensi na kuanza kutukana watu. Hiyo ndo shida. Lakini sisi bangi inatupeleka vizuri, tunatukanana kwenye majukwaa ya kisiasa, tunatukanana bungeni. Kwa hiyo ni I know you ni vitu ambavyo hata wenyewe tunajua kuwa tunatumia. Au nikupe orodha ya waheshimiwa wanaotumia?
Huko ndio sitaki. Huko sitaki.
Na nakupa masaa mawili uniletee hivyo vitu, na najua unauza, uvilete, na usipovileta ndani ya masaa 24 nitakuhamisha katika kijiji changu.
Ah, sawa mheshimiwa, mimi tatizo.
Nakupa masaa mawili uniletee hivyo vitu.
Sawa sawa.
Nimemaliza.
Mheshimiwa, samahani kwanza, na hela je?
Nini? Hela? Kwani mimi sijui kwamba wewe unauza hivyo vitu kinyemela, ushuru unamlipa nani?
Basi mheshimiwa.
Sasa ukinipa mimi ndo ushuru wako.
Ah, sawa.
Na usipofanya hivyo nakuhamisha ndani ya masaa 24 kwenye kijiji changu.
Sawa mheshimiwa. Mheshimiwa.
Mama Kitochi.
Katibu.
Katibu unakosea. Mimi ni mwenyekiti sasa. Ukusikia habari zangu wewe?
Mwenyekiti.
Mbona sasa mpaka nimezoea ofisi? Wananchi waliandamana bila kushinikizwa na mtu yoyote. Wakaenda mpaka kwa mwenyekiti. Vita ilikuwa kubwa.
Sema.
Yaani vita ilifikia tu mabomu ya machozi yanapigwa. Mimi nikawa natetea wananchi na wakumbatia hivi. Yale mabomu yanapiga humu, yanapiga.
Nakumbatia. Sema.
Vita ilikuwa ni kubwa sana. Kiukweli nashukuru mimi sasa hivi ndo mwenyekiti.
Hongera.
Asante sana. Nikapata taarifa zako kwamba Kitochi amehamia mkoani Ruvuma na yeye ndo nesi katika ile hospitali ya Peramiho.
Hapana, mimi sio nesi.
Wewe ni nani?
Mimi dokta.
Madokta mimi ninavyojua kwa kawaida wanakuwaga ni wanaume, wanavaa makoti, kwa mfano Dr. Chameleone, umeshanielewa bwana, Dr. Cheni, umeshanielewa, wale wote ni wanaume. Sasa wewe ukiniambia kwamba wewe mwanamke ni dokta, unanichanganya kwa sababu mimi najua manesi ni wanawake, wanakuwa na vigauni, wanavaa vinguo vile kama vya katika ile nyimbo ya kama wacheza tennis.
Hamna, hadi wanawake.
I know you, lakini kiukweli nilikuwa najiandaa mimi nije kwa sababu unajua sasa hivi bwana, katika mahospitali baadhi bwana, ukiwa na mtu ambaye anakujua unapata huduma nzuri, na mimi sasa naogopa kuvuavua nguo kwa sababu kuna kitu nilikuwa nataka nikakitumbue. Na sio jipu wala kipele. Sasa kila nilikuwa nikikifikiria kwenda kukitumbua, kusema ukweli, kukaa miezi 6 bila kufanya kazi pale ndo palikuwa pananishinda. Lakini hii hali ya kuvaa shuka inanifikia hatua mimi nalia mwenyewe, kwa sababu kuna muda mimi natamani niwe navaa jeans kama yule mwenyekiti ambaye aliondolewa hapa. Alikuwa anavaa majinzi mazuri, alikuwa anavaa suruali zake za vitambaa. Sasa mimi nikivaa suruali ya kitambaa nashindwa kiukweli kama mimi.
Kwa mwenzangu ulikuwa unatamani lakini ndio hivyo.
So natamani hadi kesho. Naumia, navaa suruali zile nikisema nivae nashindwa, kuna vitu havienei nashindwa.
Pole sana.
Asante sana, asante sana. Tuachane na hayo. Juzi mlinipita katika pikipiki, mlikuwa mmepanda mshikaki hivi.
Aisee, ulikuwa na msichana mmoja ni mzuri sana. Ah! Kitochi aisee. Nikasema umetumwa na Mungu. Hivi unajua Kitochi kwamba mimi mke wangu amenikimbia?
Yeah? Tena.
Na maana Kitochi wewe hauna majirani wala rafiki.
Kwa nini? Sasa unajua tena ndo nimekuja hiyo juzi ndugu yangu, alafu nimekaa tu hapo nyumbani.
Aisee, yule mwenyekiti ni mtu mbaya sana. Yule kijana yule mwenyekiti yule ni mtu mbaya sana. Sasa sijajua yule msichana aisee, unaweza kunifanyia mpango nikampata?
Ila si nikwambie, wewe mtoto wa mjini.
Sasa kama mtoto wa mjini, mimi mtoto wa mshetani, shida iko wapi?
Ah? Yaani wewe.
Shida iko wapi hapa? Sisi watu wa vijijini tunajua mapenzi. Kitu kitakachomfanya aishi kijijini ni mapenzi. Kuna aina ya penzi mimi nitampa linaitwa take the back the night, atalipata.
Lakini nilikuwa na wazo.
Kama Tegeta.
Kwa nini usinanilii usioe hapa hapa kijijini?
Niwe hapa hapa vipi bwana? Niwe hapa hapa vipi? Unajua unachoshindwa kuelewa, unaweza ukawa na mwanaume mjini, lakini ni mwokota makopo. Alafu mwenzio na mwanaume wake kijijini ana maisha mazuri, umeshanielewa, nyumba yao ina sola, wanapata umeme wa sola wa jua, wanaangalia video, kuna mafriji, majokofu, soda za baridi tunakunywa. Yaani hapa tunavaa nguo nzuri. Wewe ukiniangalia mimi nina utofauti gani na mtu wa kijijini? Wa mjini? Wewe ni kitendo cha kwenda kumwambia. Sasa unavyozungusha maneno ndo nini sasa? Wewe kamwambia akatae mwenyewe, wewe unamkatalia, wewe una moyo wake. Wewe sikia, sio unamkatalia wewe.
Sio kama namkatalia.
Moyo sukuma damu, sio vitu vingine.
Ndo kauli zenu nyinyi ambayo mmeshawahi kutendwa.
Ah?
Ndo kauli mbiu yenu.
Hakuna, usisikilize vitu vya kijinga wewe.
Rajipe mwenyewe.
Rajipe mwenyewe. Nyie mnasikiliza maneno ya kwenye redio. Huyo aloimba Rajipe mwenyewe mwenyewe kadungwa mimba. Ni sawa sawa na wale watoto wa Arusha wanajiita wao weusi. Ukimwangalia yule Nikki wa Pili mweupe, Jinako mweupe, at least kidogo uje wa makini kama ana weusi weusi kwa mbali. Light kama wangekuwa hapo serikalini wale tungeambiwa walete vyeti. Watuonyeshe huo weusi wao uko wapi. Labda kuna sehemu ni nyeusi, lakini kwa kisura sio weusi.
Yaani unachekesha.
Nachekesha, nimevaa kinyago mimi. Mambo sio mabaya Kitochi, yani fuso na turubai lakini mzigo unaonekana.
Ah bwana, una matani.
Mboga imependeza hiyo, inavutia watalii. Kitochi na kama sio kumheshimu baba yako wewe.
Haya bwana.
Ujitahidi bwana.
Kweli. Ah, rafiki yangu, bora hata nimekuta umekaa peke yako.
Si umeondoka hujaniaga shoga yangu.
Ah, lakini mama si yupo.
Nimesema ngoja nitoke hapa nije nijikalie nitejua.
Ah, rafiki yangu nakwambia nina ubuyu huo.
Haya, ubuyu wa nini?
Yaani rafiki yangu yaani una bahati kubwa sana.
Bahati ya nini?
Yaani una bahati kubwa sana.
Bahati ya nini? Hebu niambie.
Mwenyekiti tukakupenda.
Kanipenda.
Kwani hupendi kuolewa jamani?
Ah, kabisa sihitaji mwanaume.
Wewe si mwanamke.
Yaani ni kutoka huko umekuja hapa unasema tumefurahishwa, kumbe umefurahishwa na hayo.
Hebu acha kunichekesha rafiki yangu bwana.
Mimi nataka sihitaji.
Mbona uguna?
Sihitaji kupendwa.
Hupendi kuolewa?
Aka. Mimi sihitaji mwanaume. Sihitaji kuolewa, sihitaji mwanaume.
Lakini kasema anakupenda jamani. Msikize mwenzako.
Mimi sijampenda, sihitaji mwanaume. Kwani nimefuata mwanaume hapa?
Sio kama umefuata wanaume shoga yangu.
Ila
Ila mimi nakwambia hiyo bahati usiachilie.
bahati ya nini ya kuolewa kijijini hapa? Mimi sihitaji kuolewa, sihitaji mwanaume.
Sasa sikiza nikwambie.
Yaani shoga yangu kunitoa huko kote. Twende tukapajie nyumbani tukasubiri turudi natafuta na mume.
Sio kama nimekuja kukutafutia jamani. Nisikilize.
Ila
Wanaume wa kijijini wana mapenzi ya kweli kuliko wanaume hata wa mjini.
eti mwanaume wa kijijini ana mapenzi yako. Kama ana mapenzi yako mbona hujaolewa na uzuri wako mtoto mashallah umejaliwa. Kwa nini hujaolewa?
Sijapata hiyo bahati, ningeipata nafikiri ningeachilia mimi.
Olewa wewe, mimi sihitaji kuolewa.
Haka.
Olewa wewe. Mimi sihitaji kweli shoga yangu. Tena ukitaka tukosane, endeleza hizo stori zako.
Yaani uko serious?
Mimi sihitaji mwanaume wala sihitaji kuolewa.
Haya mama, yaishe, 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 yaishe.
Mimi kweli sipendi hizo tabia, mimi sipendi.
Yaani tuache hapa hapa.
Da mwanangu.
Ndio.
Ah bwana hongera mwanangu.
Eh?
Yaani mwanangu mimi sijaamini siku ile yani. Mimi sijaamini siku ile kama yule mwenye katibu atakuchagua kuwa katika kamati ya ulinzi.
Kaluma.
Ah! Nashangaa tu huwa atakuwa katika kamati ya ulinzi nikasema afadhali. Yaani yale mambo yote sasa hivi yote itakuwa imekaa vizuri ya mtaani yale.
Mimi mwenyewe sijawahi kuota kwenye kijiji kama nitakuwa na cheo.
Eh? Yaani
Ah, ise.
Yaani kuja kuchaguliwa mimi kuwa kamati ya ulinzi.
umenifurahisha sana. Bwana.
Sijaamini.
Yaani
Unajua kwa nini kanichagua mimi? Ngoja.
Aya, ah. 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 Ah.
Vitu.
Yule wa kwanza ana mambo ya zamani kwanza.
Yule wewe kwanza sikiliza.
Mambo ya zamani, unaona
Mimi kwanza nilikuwa najiuliza siku zote. Yaani kwanza kamchagua Mdimu, akanichagua mimi, akamchagua huyu nani huyu alikuwa mjumbe mwenye kidoti yule.
HD yule mwenye kidoti.
Kamchagua. Yaani yule mwenyekiti wa zamani, unajua kuna vitu ambavyo mimi mwenyewe alikuwa ananishangaza.
Ndio.
Kwanza anachelewesha maendeleo.
Sana.
Pili mimi niko najiuliza wananchi wote wa Bangata hapa mbona kama wangavu wangavu hivi, alafu yeye mweusi kama moshi wa mpira.
Kama kitako cha chungu. Aise, afu alikuwa gana kera.
Mimi nina nyota kaka. Mimi nina nyota, nilikwambia nishoge, nimeogeshwaga na maji ya mchele.
ya kuku. Ya kuku. Nyota yako ya kuku.
Una nyota kama chips yai.
Nimeogeshwa maji ya mchele yakaenda mtoni. Yakaenda mtoni yale maji yakaenda yakasababisha mchele.
Yaani.
Rafiki.
Ah.
Niambie ndugu yangu.
Ah, mheshimiwa mwenyekiti.
Yaani katika vijana ambao nawaandaa waje kuwa wanasiasa wazuri baadaye ni wewe hapa. Na inakoendea nataka nikukomaze katika masuala ya kisiasa ili baadaye uje kuwa mwanasiasa mzuri sana. Unajua huu wanasiasa lazima utengenezwe.
Ah.
Huwezi kutokea tu uko from nowhere na wewe kama mwanasiasa. Huwezi kujua siasa zina miko na tamaduni. Ndio maana unakuta wanasiasa wengine wanayumba kwa sababu wanaingia katika mambo ya siasa, wao taaluma zao labda ni uimbaji wa mziki au ni hivi ni hivi. Lakini wewe kila nikikuangalia appearance yako, tutakuja kupata mwanasiasa mmoja makini sana.
Ah, kweli kabisa.
Wewe kijana unanifurahisha sana mienendo yako. Sasa bwana, vipi wewe huna mpango wote wa kuoa?
Ah, mimi bwana kuna masuala ya kuoa bwana mwenyekiti. Sasa kwa katika kijiji hiki bwana. Bwana kwa kijiji kingine au cha tatu huko.
Unajua sasa hivi vijijini nguvu kazi zinaisha, kijiji kinakuwa hakina watu, maendeleo yanachelewa. Vijana wengi mnatoka hapa mnaenda mijini, huku wanawake wanashindwa kuzaliana kwa sababu wanakuwa wanabakia wenyewe. Kwa hiyo wawe wengi ili tuwaozeshe vijana nyie muweze kutengeneza familia, tupate nguvu kazi. Taifa bila kupata vijana wapya, taifa litashindwa kwenda.
Ah.
Sisi tunazeeka. Sisi tunazeeka bwana, umri unaenda hivi, haturudi nyuma. Kwa hiyo ndo tunawaandaa nyinyi kama wadogo zetu, mkija kufika kwenye makamo yetu haya muweze kuwa wanasiasa wazuri.
Kweli mwenyekiti.
Sawa bwana?
Sawa sawa.
Kijana wangu, hivyo siku mbili tatu ulimuona huyu mwenyekiti mstaafu hapa kijijini?
Bwana hizi siku mbili siku tatu hizi mwenyekiti unasema kweli sijamuona, lakini sasa kama sijamuona kati kwake sijafika. Maana simuoni mzee hapo kupita pita huko.
Ah, sawa. Mimi bwana nitaka kwenda kumwangalia kwake. Lakini unajua mimi nina walimu, nimekingwa. Kwa hiyo walimu wangu wakanambia pale kuna zindiko limewekwa kwa ajili yangu, yani kaniwekea jini, nikifika tu pale nitoke damu za pua, damu za kwenye macho, damu za mdomoni nizime.
Ah. Ah.
Ehe, ndio maana unaona leo nimevaa kitamaduni kwa sababu nimepita pita katika sehemu zangu nikaona kabisa yule bwana ananihangaikia. Sasa mimi nina shamurushi. Atashindwa.
Ah.
Naomba unisaidie kitu kimoja. Hebu nenda pale, mimi nitasimama sehemu. Sababu lile zindiko pale nimenuiliwa mimi. Kaangalie kama mwenyekiti yupo ama la. Alafu mimi uje uniambie. Umeshanielewa?
Ah, sawa mwenyekiti, hamna tatizo.
Haya haya.
Haya, sawa sawa.
Basi sawa.
Nikimuona nitakupa jibu, nisipomuona nitakuja huko.
Pia ni sawa, vyote vinatakiwa hivyo. Twende kwanza. Mimi kuna sehemu nitakusubiri.
Sasa kuko.
Twende, kuna sehemu nitakusubiri.
Haya. Mwenyekiti. Mwenyekiti. Odi. Ah. Atakuwa yupo nini? Mwenyekiti odi. Mwenyekiti. Mwenyekiti. Kote kufunga milango mzee. Ah, mwenyekiti.
Ndio bwana.
Bwana fika pale milango yote amefungwa. Yote amefungwa ama mtu yote pale nje.
Umemkosa.
Nimemkosa tayari.
Yule mimi kuna jini fulani nilivyompiga ile shamurushi nikaona anazembea zembea, nikampiga jini moja inaitwa China Cake. Piga China Cake hiyo, kapigwa na flower yule. Kaondoka mwenyewe. Mimi mwanga bwana. Twende kijana.
Bwana mheshimiwa.
Ndio bwana.
Vipi sasa kuhusu masuala ya bangi?
Bangi kama kawaida, kama kawaida. Sema nini? Ninyongee bila lizla.
Ah, bializa eh. Haya basi nakuwa vizuri.
Au sio? Ninyongee bila lizla bwana.
Haya.
Kazi yako ndio ile kwenye kula unakuwaga mvivu sana kula. Yaani uliko ndo unachoniangusha. Yaani usiku ulikuwa unachagua kweli we ng'ombe wewe. Eh? Una nini? Ya shika. Upendwe vipi? Upendeki jamani. Wewe, hebu sogea huko. Sogea ule. Ah, sogea huko. Ya shika.
Mimi nikiacha hapo utakapouli ujue wewe ujue. Nakuwa ni huruma mtu gani hata huruma hauoneki. Sasa jamani huyu ng'ombe nimpe nini mimi huyu jamani huyu? Shika. Shika kula. Kula sasa.
Wewe mwanaume? Simu yako hiyo, hebu nitazame.
Maki nipo hapa na huyu ng'ombe namlazimisha kula, yani analinga na mapozi. Ana mapozi kama LJD yani. Anachagua kabisa majani. Ukitaka kumpa majani basi uyatie ndimu, umbadilisha ndimu uyachanganye na udongo. Yaani kaka binadamu mimba yake inapompelekesha puta. Ndio nimekaa hapa ndo nampelepa pelempa tena. Nimeshinda. Nimeshinda ona.
Hii.
Ona ona, nimeshinda. Nimeshinda. Twende ndani, twende ndani baby. Brother. Mdogo wako una fly sio kifani. Umeona shemeji yako ule usingizi alolala?
Aha.
Ule usingizi wa furaha. Umeona bwana?
Kwa furaha.
Bwana brother, ngoja nikwambie ukweli. Mimi bwana mdogo wako haya mambo ya kwenye huo sijui bahati nasibu kwenye simu sijui hivi na hivi. Mimi nilishiriki bwana. Umeona?
Aha.
Nimeshiriki katika mtandao wa simu, nimeshinda.
Umeshinda?
Nimeshinda milioni 30. Umeona sasa mimi niko pale na ng'ombe pale, napiga naye story au sio bwana? Mara kidogo shemeji yako analetea simu. Vipi? Anambia kuna message imeingia. Nasoma message nimeshinda hela.
Umeshinda hela?
Nimeshindana, nimeshinda milioni 30 na ameniambia kesho nikachukue. Sasa nikasema hili swala lazima nikwambie brother. Message sijafuta brother, message sijafuta. Hii hapa. Ndugu, umejishindia milioni 30. Na kesho inatakiwa twende tukachukue. Sasa kwa sababu brother yangu uko hapa, nikasema nisikufiche.
Ehe. Sawa.
Nikamwambia shemeji yako brother lazima nimwambie kwa sababu ndio mwenyeji wetu.
Sawa.
Hilo ndio fulani lokopo nayo.
Sasa unajua kwenye shughuli kama hizi inatakiwa unaenda sehemu ile ukiwa
Umefanyaje sasa? Kutakuwa na waandishi wa habari ujue brother.
tumepiga pilau kwanza. Unaelewa?
Sasa pilau tunanunua wapi sasa?
Mimi sina hela kwa sasa.
Mimi mwenyewe sina hela. Sasa ningekuwa na hela brother, mimi ningekuwa na hela hata yani nisingefikiria kukwambia haya kabisa kabisa kabisa.
Ila sasa unaona kuna jamaa wangu mmoja. Yuko kule dukani. Sasa yule jamaa anaweza kanikopa hela.
Okay. Sasa ili akupe hela vizuri, mwambiaje nikopeshe kwa riba. Yaani hela hapa, yani inakuwa na kilemba, yani cha kuzidi.
Aha.
Ili kesho nikitoka kuchukua mzigo tu kule, cha kwanza nampa hela yake.
Aha. Hapo sawa.
Alafu kuna kitu nishakiplani. Umeona hapa? Hapa nataka nivunje hapa. Tunapiga gorofa mbili hapa.
Tunavunja hii.
Tunaweka kitu cha gorofa hapa brother. Sasa sikiliza.
Aha.
Kilichokuwepo hapa cha msingi, wewe nenda kwa jamaa yako dukani.
Naam. Ehe.
Chukua huo mzigo, njoo hapa.
Aha.
Mkabidhi vifaa vyote waifu, mwambie apike pilau.
Sawa.
Kesho saa 7 kamili mchana tukachukue mzigo.
Vipi bongo?
Ah, safi.
Aya.
Ah, njema kama.
Una mchele mzuri hapa?
Baba, hapa nina mchele unaitwa mchele kichokozi. Yaani wakipika hapa mtaa mzima wanasikia kaka.
Aha.
Yaani kama mtoto hataki kwenda shule basi ukipika lazima aende shule. Kama kuoga lazima aoge.
Sasa kaka,
Yeah.
na bonge la dili.
Dili.
Ndio. Na bonge la dili.
Haya ndo mambo yangu. Haya ndo mambo yangu.
Yaani bonge kubwa yani kabisa yani. Ila tatizo ni moja. Nahitaji elfu ngapi? 30.
Ah, kaka. Mimi siku zote sikagi hapa. Nimemwacha dogo hapa kapigwa shoti mpaka TANESCO amekuja. Ni mama mmoja kukurudisha rudisha, naona angalau sasa hivi hata mtu akipita pale anaona sasa hili ni duka.
TANESCO amekuja.
Tuachane na hayo kaka, upande mzima katika mambo ya hela hakuna.
Fanya hivi. Naomba niazime 30,000, nitakulipa kwa riba 100,000. Kesho.
30,000?
Ndio.
Ah, kaka, unahitaji 30 tu? Siwezi nikakupa shilingi 60,000 hapo unirudishie 200,000.
Mimi nahitaji 30,000 tu. Angalia. Uamini.
Kaka, hayo ndio mambo yangu.
Sasa basi.
Supatolu.
Hizo ndio dili. Siku nyingine ukipata shida yoyote, wewe ukitaka laki kwa 200,000, haya ndio mambo yangu mimi. Super Toro mwenyewe. Hizi hapa.
Eh?
Na huu mguu wako mzuri umechelewa kidogo, tulikuwa nataka nitume mtoto mafuta hapa.
Ah.
Kwa hiyo kaka, karibu sana hapa.
Kesho.
Kesho eh?
Aha.
Na hata kama una mshikaji wako yoyote nini, kama ana uwezo kama wewe, mambo kama hayo, usisite kumwelekeza hapa bwana.
Ah. Ah. Ah.
Super Toro. Sawa sawa.
Kesho eh?
Sawa mzee. Safi kabisa. Super, watu kama hawa mimi ndo nawataka. Liba. Unataka sukari, unapewa na mchele.
Halo. Tumeshafika. Tumefika hapa mliponipa maelekezo hapa. Ndio tumekuja kuchukua mzigo. Haya, haya.
Bahati yako. Wewe unajifanya mjanja. Mimi nimekwambia kushindana mimi huwezi wewe. Mimi vitangu kubwa. Ukisikia vita kumkomanyadi Giladi ndio hii hapa hii. Wewe kushindana mimi wewe? Mimi mweu. Bahati yako. Ningemfanya kitu kibaya mbele yenu. Wewe unataka kushindana mimi? Mimi nilikwambia vitangu huwezi, hiyo vita inaitwa kumkomanyani Giladi ndio hiyo. Unatambua kijinga. Ana bahati sana yule, kuna vitu nimevisahau, ningemfanya kitendo ambacho hajawahi kufanywa katika maisha yake na angeenda kunihadisia kwao. Nitaujinga mimi. Mimi ndo mwenyekiti mjinga na ni mshenzi na ni katili kuliko unavyonifikiria. Mjinga kabisa. Gawaneni mnachotaka kugawana. Wewe kama kuna vitu vina msigombane. Gawaneni mnavyotaka kugawana. Mimi ningemnyang'anya suruali yule. Lakini kwa sababu mimi suruali sivai kutokana na matatizo yangu ya kulisi. Mpumbavu sana. Wewe utaujinga wewe. Sio wenyewe wauni, nilikwambia kushindana mimi huwezi. Wewe huwezi bado ndezi. Mimi hapa ningekuwa navaa jinsi, ningemvua na zile jinsi.
Shika hii.
Kwa sababu mimi siwezi kuvaa zile jinsi.
Nipe koti.
Gawaneni faster faster.
Nipe koti. Nipe koti.
Twendeni.
Mwenyekiti.
Chukueni nyinyi. Ningekuwa navaa jinsi ningemvua.
Ni bwana, ngoja kidogo. Hebu samahani kwa sababu sogea kidogo. Kidogo tu. Ni bwana, tunateseka hivi mpaka lini jamani? Eh? Tunateseka mpaka lini eh?
Kwa nini?
Limetokea tatizo, nimekuwa twende kwa ndugu yangu. Tumekwenda kwa ndugu yangu, eh? Limetokea ila kutokea lingine kubwa zaidi. Eti kweli jamani, eh? Na mimi anayefanya hivi vitu sio mtu mwingine, nishagundua anayefanya hivi vitu ni mume wako, anafanya hizi njama ni katibu tu. Kwa sababu haiwezekani tufanyie kila ninapoenda nafanyia mimi matatizo, kila ninapoenda matatizo ya kwangu mimi tu, eh? Hivi kweli kweli. Tumesema nende pale kwa ndugu yangu, tukakae tujifiche. Limetokea balaa na balaa. Na ndio maana nikwambiaje, tutoroke asubuhi asubuhi kwa sababu angetuwahi tu ingekuwa matatizo. Haya, kaenda kukopa vitu vya watu. Kakopa kwa ajili yetu sisi. Leo hii tunashindwa kurudisha. Kinachofuata nini? Tunapora mizigo yote inaenda inauzwa. Tunakuwa tuambuli chochote. Kwa hiyo mimi niko na jambo moja nataka nikushauri. Umesikia? Kama inawezekana. Sio kama inawezekana. Mimi najua itawezekana tu. Mimi nakuomba hivi. Wewe cha kufanya hapa, wewe mimi niache, niendelee kuhangaika mwenyewe. Wewe chukua hili begi. Sawa, nenda kwa mumeo. Kamombe msamaha. Mumeo mimi namjua katibu. Katibu mimi nimeishi naye muda mrefu. Najua yule katibu ana roho ya utu. Wewe atakuelewa na atakusamehe tu. Wewe nenda pale kamombe msamaha yaishe.
Wewe.
Eh?
Bala.
Wewe cha msingi.
Naendaje labda?
Ehe. Wewe nenda pale, fika pale. Wewe ukifika tu cha kwanza ni kilio.
Sasa naendaje na ujauzito?
Unagaragara pale uwanja mzima pale, hata kuonea huruma tu. Hebu fanya hivyo jamani.
Nakuuliza, naendaje na ujauzito?
Cha kufanya sasa, wewe nenda. Kaa wiki hizi mbili. Najisikia hali ya kuwa na ujauzito. Unamkabidhi hiyo mimba.
We. Mtoto akitoka atafanana na wewe sasa.
Mtoto akitoka sasa unakuwa unanipa mimi wakati mgumu.
We usijaribu mimi.
Kwa hiyo uko tayari kabisa kuhangaika na mimi kila ninapoenda. Eh?
Ndio, kuliko ile balaa unataka kunianzishia.
Hivi kuhangaika na kwenda kuomba msamaha mume wako kusamehe bora nini?
Unataka niue?
Hawezi kukuua.
Unamjua yule unamsikia? Mimi sifanyi.
Kwa sababu hapa nilipo mimi mwenyewe roho yangu ishakuwa laani.
Ah, mimi sitaki.
Nikirudi kule wananchi hawanitaki. Eh? Kule kwa kakaangu limetokea balaa zaidi ya balaa. Yaani mpaka aibu.
Tuhangaike wote kwa kweli, mimi siendi.
Kwa hiyo upo tayari kuhangaika na mimi?
Ndio.
Ha, kama uko tayari kuhangaika na mimi sawa. Ah, twende. Kama umeamua kuwa na mimi mwanzo mwisho twende.
Sasa hii wewe mimi unataka kunipigia?
Sawa, umeshaamua kwenda kwa mume wako umesema hutaki. Tutapiga mzakanuni mji mzima. Na kwa sababu kwenda kule nyumbani kwangu hatuwezi kwenda.
Ndio.
Kuna balaa la wananchi.
Hivyo hivyo, sawa.
Tutaenda wapi?
Ndio hivyo hivyo kule.
Basi popote mimi nitapopona panapata.
Ah, shit. Ah, come on. Kwa nini amenikataa?
Ndio hivyo mimi nilikwambia.
Ah! Ananikataaje mimi?
Ndio nishakwambia sasa.
Wewe kumwambia vizuri.
Yaani nimemwambia. Na sifa zako zote nimemwambia lakini Sasa amegoma kunielewa.
Hapo wewe tatizo umemwambia kwamba mwenyekiti. Ukimwambia mtu mwenyekiti anajua mwenyekiti wa vijijini ni wazee. Kwa hiyo akaenda kumbukumbu zake kwamba mimi ni mzee, wakati mimi ni kijana handsome. Mimi mwenyekiti ukiniangalia kabisa handsome boy, mwenyekiti na masharafu, mwenyekiti na mwanya kabisa hivi, hadi kwenye miziki naimbwa mwene mwanya unanichanganya, yeye ananikataa. Kijana kabisa ambaye niko na mwanya, mwenyekiti wa kwanza Afrika Mashariki mwene mwanya. Ananikataaje jamani mimi uzuri wote? Na ukiniangalia vizuri, ukiangalia upande huu hapa huu. Alafu ukikumbuka rais wa awamu ya 4 nafanana naye sana sehemu hizi. Sehemu hizi nafanana naye sana. Kiukweli hawezi kunikataa mimi. Cha msingi ninachokitaka umlete nikutane naye mimi mwenyewe nimtemee madini. Hawezi kukataa bwana. Hawezi kukataa bwana. Mimi nachoka kulala peke yangu. Mimi na henia. Henia usiku baridi likizidi mimi henia inanibana, mtakuja kuniua nyinyi. Mkose mwenyekiti, mchapakazi, mpiganaji. Hebu nifanyie hilo jambo. Hebu njoo nikwambie kitu. Njoo nikuelekeze kitu.
Nishapajua.
Naamini maneno atakayoyapata. Wewe sisitiza tu kufika kwake.
Aya.
Haya, hayo mengine niachie mimi.
Aya.
Haya haya.
Aya.
Kitochi mama, usishindwe mama, utaniua mimi na heni ya mwenzio. Ah.
Aya, poa.
Kama katoka nyayo zake mimi nazijua nyayo. Hajatoka huyu yupo. Akaumwa hapa.
Ndio funga mlango hapo.
Hamna cha nani toka hapa bwana.
Kaka.
Eti kaka za saizi.
Njoo. Magoti chini.
Nini?
Chini magoti pumbavu. Si ndio mwenyewe?
Usivae hujui. Hii ndio riba iliyoletea sasa. Uniahidi vizuri kabisa. Oh, mimi 100,000, 200,000, 30,000, 60,000.
Kaka usiwe mkali, usiwe mkali. Ni hivi kaka.
Nani kakupa ruhusa kusimama? Takuwasha kibao pumbavu wewe.
Kaka, nilipata tatizo ndio maana sijakupigia kukupa taarifa.
Umepata matatizo sawa, matatizo kila mtu anampata. Ulicho kuniambia kaka, matatizo yametokea. Huenda hata ungeongeza riba tena kidogo pale kwa sababu ya matatizo. Labda badala ya laki ningekuwa 200,000.
Hilo ndio lilikuwa tatizo, ni kwamba sijatoa taarifa, lakini sio kwamba nilikuwa sihitaji kutoa taarifa. Kaka bana, kaka.
Wewe nadhani unatambua fika kabisa Mheshimiwa Rais amesema nini? Rais wetu John Pombe Magufuli amesemaje?
Nyinyi watapeli mnafaa kwenda wapi? Kugonga kokoto za kutengeneza treni ya umeme. Haya twende. Pumbavu wewe.
Subiri kwanza.
Pumbavu.
Afande, subiri kwanza basi nimpigie hata nani.
Je, namruhusu aongee na simu?
Ongea naye.
Halo. Uko wapi? Bwana, huku matatizo yameshakuwa makubwa. Eh? Naomba nikufuate huko. Ah, niko mwenyewe. Eh. Haya. Sawa. Naombeni tuendeni.
Haya twende.
Afande. Hata umpige.
Twende.
Pige bwana.
Tembea. Unaleta mambo ya mjini huku bwana.
Huko ni milima tunaogopa kuanguka.
Kitochi?
Eh.
Wewe bwana, babako nilikuwa namuuliza kwa nini amekuita wewe Kitochi. Kwa sababu kitochi ni kitu chochote ambacho kinamulikia watu. Aise Kitochi, wewe naomba nikusifie. Umebarikiwa kuliko wanawake wote.
Amina.
Ah. Kitochi wewe, yani wewe binti, sikutegemea kama utakuja kunizika namna hii. Yaani wewe umenisaidia kuliko hata ambao watakao kuja kubeba jeneza langu. Sitaona mimi umuhimu wao kama wewe ulichokifanya leo.
Umeona eh?
Wao watakuwa ni shobo zao tu za kunizika. Aise Kitochi, wewe hauna sehemu yoyote ambayo unataka kwenda kuchukua mkopo ni kuandikia barua serikali za mtaa?
Ah.
Hata kama una sehemu yoyote ya kwenda kuomba kazi unahitaji barua, mimi niko tayari kukuandikia.
Umeona
Yaani wewe Kitochi, wewe ni mwanamke wa ajabu sana. Yaani nikushukuru.
eh?
Nina kazawadi kidogo nilikuwekea haka.
Eh.
Unajua bwana, mkono mtupu haulambwi bwana. Sio akasema mwenyekiti mbaili.
Haya, mgeni wako huyo.
Ah, nimemuona.
Haya.
Ah, asante sana. Ah, samahani. Kiukweli mimi nina aibu sana. Na ndio maana ukaona ukimya umetawala. Lakini awali ya yote, kabla ya kufika huko, mimi ni mwenyekiti wa kijiji hiki cha Bangata, mwenyekiti kabisa.
Haya, ukiwa mwenyekiti.
Unakuwa upo kwenye kijiji changu. Lakini tusiongelee mambo ya uwenyekiti kwa sababu sipo katika shughuli za kichama. Binti, unaitwa nani?
Naitwa Queen.
Queen, wewe una makosa, umeingia katika kijiji changu kusaini katika daftari la wageni, lakini pia hilo tuachane nalo. Kiukweli Queen, toka nilivyokuona nimetokea kukupenda sana. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Na sijawahi kuona mimi mwanamke mzuri kama wewe. Umebarikiwa kuliko wanawake wote. Itikia basi
Sihitaji.
kubarikiwa.
Mimi sihitaji kupendwa.
We.
Kwa kifupi sihitaji kupendwa.
Sasa una majibu ya jeuri. Nikwambie kitu Queen. Mara ya mwisho mimi niliona wasichana wazuri katika sinema za Kihindi. Nikasema hawa wanawake kweli Tanzania wapo. Yaani wewe ni mwanamke mzuri kwa Tanzania. Ukitoka wewe anafuatia Matumaini, yule msanii wa filamu za vichekesho. Wewe Queen ni mzuri sana. Na maana kuna mziki mmoja nimeusikia ule unaimba My Queen she lava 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 gachi goa goa.
Hata kuimba hujui.
Mimi miziki hiyo ya nimesikia kuna simu zetu za smartphone ya muziki.
Ndio wanavyoimba.
Ndiyo, mimi najua wapi.
Kuimba hujui.
Sasa tuachane na mambo ya kuimba. Mimi sio mwanamuziki bwana. Mimi nakuhitaji kabisa uwe mke wangu kiukweli Queen.
He, sihitaji mimi kuolewa.
Unahitaji kuolewa vipi Queen bwana? Mimi
Sihitaji kuolewa mimi. Wala sijakupenda. Sikupenda.
nahitaji nikuoe.
Sihitaji kuolewa.
Basi nahitaji nikuchezee.
Sihitaji kuchezewa.
Wewe mbona jeuri hivi? Wewe jeuri unaupata wapi? Alafu chengine unajua hapo unaongea na serikali hapa.
Serikali yangu inanihusu nini? Sihitaji kuolewa, sihitaji mpenzi. Wala sihitaji kupendwa.
Haya, naomba tutoke hii sehemu tukakae sehemu nyingine. Hebu sikia, hebu ingia huko. Hebu ingia huko kwenye mgorole huko.
Sitaki.
Kuna joto hiyo.
Sitaki.
Queen, nifanye nini uamini kama mimi nakupenda Queen?
Sihitaji kupendwa mimi.
Au wewe ni mwanamke fulani kama yale makabila ambayo mpaka nikupige mtama?
Nipige mtama.
Mbona unakuwa jeuri hivi? Mbona unakuwa jeuri hivi? Wewe katika maisha yangu utakuwa ni mwanamke wangu wa pili.
Sihitaji.
Queen mama, nifanye nini? Nikubalie nisuuzike, nikubalie nineemeke.
Hata kuimba hujui.
Sasa mimi ningekuwa najua kuimba ningekuwa kwenye bendi, si ningekuwa WCB. Huko nisubiri nini mimi? Ninakupenda sana wewe, nitafurahi nikiwa na wewe, umbo lako linanipa kiwewe.
Hata kuimba hujui.
Okay baby, naomba unielewe. Shika basi. Hebu sikia, nifuate kwa sababu hizi sehemu hapa wanaweza kapita watu wakatuona. Mimi ni kiongozi wa kitaifa. Mimi katika wale viongozi 10 wa taifa hili mimi nipo. Tuliopigania uhuru.
Halo.
Halo.
Kwenye huu mlango
Kwenye mlango.
kuna mlango ambao hapo.
Sawa, sawa. Ah.
Brother. Umefika? Umepajuaje?
Nimefika bana.
Ili chimbo ili ni andaki ili bro.
Niambie.
Aha, ndio mtu mwenyewe huyu. Sasa basi unashtakiwa kwa kosa la utapeli.
Nimefanyaje jamani tena? Jamani.
Umemtapeli huyu. Kaa chini.
Mimi nimekutapeli mimi kuelekea Mungu, mimi nimekutapeli mimi. Mimi simfahamu huyu kaka, mimi simfahamu mimi jamani.
Wewe mbona unatuchanganya? Wewe mimi najua moja kwa moja umekuja hapa kuchukua hela yako kwa mtu unamdai unilipe mimi. Sasa ghafla unaanza kusema na yeye huyu anahusika vipi?
Huyu ndio chanzo cha mimi kuja kukopa hela kwa huyu. Alisema ameshinda.
Mbona mnatuchezea mchezo? Unachezea sheria wewe?
Kama tatizo limeshatokea. Mimi mwenyewe vile vile nimetapeliwa. Nimefanya kitu kibaya, nimetumiwa message Nimetumiwa message nimeshinda hela. Kweli huyu ni ndugu yangu, tumeenda kuchukua hela. Hela zenye sio hela, tumepigwa, tumechukuliwa kila kitu chetu.
Ina maana nyinyi mnaiga sasa hivi mavitu ya mjini kwamba kuna mapanya rodi na nyinyi hapa mtaani mnaita sasa mapanya mtaa, si ndio?
Hamna kia Mungu hamna.
Sasa wote wewe na mwenzio wote rumande.
Jamani.
Nyanyuka juu.
Naomba niwapelekeni kwa usababisha.
Huo ni utapeli, mnavunja sheria nyinyi. Twende.
Basi ngoja nimchukue na mke wangu yuko ndani. Jamani.
Una mke wako?
Baby.
Kumbe una mke.
Baby. Naomba utoke na mabegi.
Wewe toka nje na wewe.
Afande, kwani rumande sasa hivi naruhusu kuwa mtu na mke wake alale?
Serikali ya sasa hivi awe mwanamke awe mwanaume awe mtu gani wote. Haya.
Mtemea mate hapana.
Begi langu hilo afande ndani.
Ile begi halina madawa ile. Nimu.
Halina madawa kwa sababu sio pharmacy, hilo begi tu afande.
Sheria sasa hivi serikali yetu sasa hivi ni moto. Unanisikia? Unanielewa?
Nimeona tena bendi kabisa.
Kwenda.
Afande huyu ana pingu.
Jishike, jishike usikimbie, jishike usikimbie.
Nyinyi ndio mnasababisha tusipewe cheo sisi.
Jishike.
Mtoto, wewe unajua umenipandisha mashetani mimi leo.
Afande, mhusika ni huyu hapa huyu.
Aha, huyu bwana.
Ni huyu hapa.
Sasa
Kuna nini?
Ni huyu hapa.
Mimi ni askari kutoka kituo cha kati. Unashtakiwa kwa kosa la utapeli. Umemtapeli mfanyabiashara huyu hapa. Wewe na mwenzio huyu hapa.
Mimi mwenyewe mwenyekiti wa kitongoji hiki. Utapeli gani nilofanya mimi?
Wewe hujui ulichokifanya?
Mimi nimefanya nini?
Hujui ulichokifanya? Kwa taarifa yako makaratasi yote haya hapa nimeyapata wizarani. Kila kitu kipo humu. Shika afande.
Haya nihusu mimi hayo, mtaenda kujua mbele kwa mbele kule. Mimi nafanya kazi yangu kama nilivyoagizwa na serikali. Wewe twende. Wewe huyu umjui, umjui.
Huyu alikuwa hapa tumemtimua huyu, sio mwenyekiti.
Na huyu
Wewe unipeleke wapi mimi?
kituo cha polisi wewe twende.
Nisikilize basi kwanza bwana mkubwa. Umeona huyu hapa? Wewe mke wangu ingia ndani wewe.
Jamani.
Wewe afande ukanichukulia mke wangu ambaye ni huyu hapa.
Tokea lini?
Naingiaje hivyo? Wewe mfanya biashara.
Ndio huyu huyu mhusika. Tena kujuana mahakamani.
Wapi? Mbona nipeleka kizembe zembe huko?
Twende, nenda mahakamani.
Subiri basi nikavae jinsi.
Jinsi ya nini?
Ananifua nguo huyu.
Twende wewe huko.
Unanifua nguo wewe.
Mahakamani, kila kitu mahakamani.
Na mnanipeleka vipi na msuli jela? Nitalalaje mimi?
Bangata oye! Bangata oye! Bangata oye! Kwanza kabisa ndugu zangu, napenda kufurahi kusema kwamba poleni kwa matatizo aliyopata.
Poleni kwa misukosuko yote iliyowapata wanakijiji wangu. Lakini naweza kusema kwamba matatizo yote sasa hivi yamekwisha, kwa sababu aliyokuwa chanzo cha yote ni katibu wetu. Najua niliongelewa mengi mimi kwa wananchi wangu, yalizungumzwa mengi mimi kwenu, lakini mwisho wa siku ukweli mmeuona. Katibu amekuja kuchukua na polisi, hivi sasa hivi amefungwa yeye pamoja na mjumbe wake, kwa sababu wao walikuwa na mbinu mbadala, walichukua pesa za wananchi wakazila, mwisho wa siku akaja kusema mimi ndo nimehusika na wizi wa zile pesa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba sasa hivi mwenyekiti wenu nimerudi kwa nguvu mpya. Jipigeni kwanza makofi jamani. Vile vile napenda kusema kitu kimoja kwamba kuhusu masuala yenu na haki zenu za ardhi, nimeweza kuwasiliana na waziri Mheshimiwa William Lukuvi, waziri wa ardhi, nyumba na makazi. Ameniambia kwamba yeye atakuja hapa, kila mmoja atapewa kipande chake, atajenga nyumba yake bila ya wasiwasi. Lakini nimefuatilia pia kuhusu pesa zenu. Pesa zenu zimeliwa na alokula pesa ni katibu pamoja na mjumbe. Lakini sio tatizo, nyumba mtapewa. Nimeweza kuwasiliana na baadhi ya watu mbalimbali, kuna baadhi za benki nimeomba waweze kuwadhamini, wamekubali kudhamini. Kwa hiyo jipigeni tena makofi kwa hilo. Hili linakuwa fundisho sio kwenu nyinyi tu, mpaka vijiji vingine vilikuwa pembeni huko, kwamba siku zote wanapomchagua kiongozi wasichague bora kiongozi, wachague kiongozi bora, wachague kiongozi aliyosoma, kiongozi mwenye uchungu na haki za taifa letu, kiongozi mwenye uchungu na wananchi wake. Sio unachagua kiongozi eti kwa sababu kwamba huyu baba yake ni kiongozi wa chama fulani au baba yake ni kiongozi wa ofisi fulani, kwa hiyo ndo anapewa kazi. Kwa hiyo ninaomba ndugu zangu, kuanzia sasa hivi muwe huru, haki zenu zipo. Mwenyekiti nimekuja kwa ari mpya, nguvu mpya na kasi za ajabu, kama anavyosema rais wetu wa sasa hivi ndugu John Pombe Magufuli. Hapa kazi tu, na kijiji chetu ndo kimeanza kazi. Nasema Bangata oye! Katibu zi, mjumbe zi, aliongea mengi sana, lakini mimi uchungu uliniuma. Nilijaribu kukimbia kijiji changu mimi, nilijaribu kuondoka mimi, lakini mimi nasema kwamba aliongea yote ni ya uongo. Tena mbaya zaidi nilichosikia, amepita kwa wanakijiji wote, eti anatangaza anasema kwamba mimi sina vyeti. Mimi sina vyeti. Mimi vyeti ninavyo na nimesoma mpaka elimu ya juu. Sema kitu kimoja, ukimya wangu mimi ndio unasababisha anaendelee kunichafua. Mimi vyeti ninavyo. Vyeti sio kama kadi ya harusi, kila mtu anapewa. Vyeti ni siri ya mtu mwenyewe. Sasa nasemaje? Nimeshatoka, nimesharudi. Sasa hivi kijiji hiki kitaenda vizuri. Katibu toka ingia kwenye kijiji hiki hajaoga hata siku moja. Sasa tu haya hapa mjini Arusha tu kila siku anasema baridi, baridi. Je, jela ataoga kweli? Na siku anaingia jela, mimi nilikuwa shahidi, alikuwa anapigiwa nyimbo za mapambio na wafungwa. Mwali, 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 mwali. Kina mama wanaimba he he, kaoge. Ataoga. Nasema ataoga. Sio yeye tu. Sasa basi ndugu zangu, sasa hivi mfurahi. Nimejaribu kuongea na wahisani mbalimbali, nimeongea na mabenki mbalimbali, nimeongea na ndugu jamaa na marafiki, vile vile ndugu Kios Muonda, mtaalamu wa ujenzi, ndio atakayesimamia ujenzi wote wa kijiji hiki. Jipigieni makofi, naomba tujifurahie kwa makofi, tufurahi.